Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, leo tuko pamoja katika majlisi hii ikiwa tunataka tuzungumzie moja katika vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Unajua wanadamu wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali, na miongoni mwa matatizo yanayowakumba na kuwasumbua wanadamu ni mashaitani wa kijini. Lakini bahati mbaya zaidi ni kuwa wengi sana wanafahamu kuhusu jini mahaba, wanafahamu kuhusu jini Maimuna, sijui jini Subiani, sijui jini Makata na wengine wengine tu mfano wake. Lakini kuna wengine ambao hawafahamiki na ndio ni tatizo kubwa sana katika maisha ya watu wa sasa. Wagonjwa wengi ambao tumejaribu kukutana nao, ukiangalia unakuta wengine hawasumbuliwi na majini mahaba, sijui Maimuna, sijui Makata, sijui Subiani. Wengine wanasumbuliwa na jini mwingine kabisa ambaye pengine ni aghlabu kumsikia kwa madaktari na matabibu wetu, na wengine hawajui hata namna ambavyo wanaweza kumsaidia. Fuatana nasi katika kipindi hiki ambacho tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na qarin, mahusiano ya qarin na maisha yetu wanadamu, mahusiano ya jini qarin na maisha yetu wanadamu. Hapa tazungumzia sababu ya kufeli kwa mambo, sababu ya kuharibika kwa mambo kuhusiana na qarin. Leo alhamdulillah niko na al-akhi hapa ndugu yangu Sheikh Abbas Sharif ambaye na yeye yuko sambamba kabisa, tutakuwa pamoja. Sheikh Abbas, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kwanza nikukaribishe sana katika majlis al-adhkar.
Alhamdulillah, jazakallah khairan, Allah kulipe uwezo wake.
Amin, amin.
You are welcome.
Amin, amin. Asante sana. Sasa kidogo tunataka tujaribu kuwakumbusha watu kuhusiana na matatizo ambayo yanawakabili katika maisha yao kuhusiana na qarin.
Naam.
Tuanzie hapa. Qarin ni nini?
Qarin, kwanza neno qarin lina maana ya rafiki. Qarin maana yake ni rafiki wa lazima ambaye utakuwa naye katika maisha yako tangu unazaliwa mpaka unakufa. Ndio maana ya qarin. Na qarin huyu pia anaweza kuwa binadamu, anaweza kuwa jini, lakini kwa sababu hapa tunazungumzia qarinu ambaye ni wa kijini, wa kishetani ambaye anamsumbua mtu, kwa maana ni jini ambaye umekutana naye tangu unazaliwa mpaka pale utakapoweza kuiacha dunia, atakuwa na wewe ndani ya maisha yako na kukufuata popote unapoenda. Atatumia pia na symbols zako, maana signs zako. Huyo anaitwa qarin, maana ni rafiki ambaye umpende usimpende utakuwa naye.
Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, Sheikh Abbas hapa anajaribu kutufahamisha kwamba qarin ni jini au ni rafiki wa lazima, must friend. Lakini kwa kuwa leo tunamzungumzia jini, ni jini ambaye kila mmoja anapozaliwa basi lazima awe naye. Yaani mimi nilipozaliwa nilikuwa naye, Sheikh Abbas na wewe unayetutizama, kila mmoja anapozaliwa duniani lazima awe na marafiki, na miongoni mwa marafiki ni rafiki wa lazima ambaye ni qarin. Yuko qarini katika malaika, kuna qarini katika binadamu, kuna qarini katika majini. Lakini tunamzungumzia huyu qarini katika majini. Je, ulishawahi kufikiri kwamba wewe katika kuzaliwa kwako mpaka leo unaye rafiki wa kijini ambaye uko naye? Unamjua huyo rafiki yako wa kijini? Na unajua anafanya kazi gani? Na unajua kwa nini yupo, ana mahusiano gani na kuharibika kwa mambo yako? Sheikh Abbas Sharifu, hemu tujaribu kwa ufafanuzi kidogo, tuishi hapa kwanza kwa huyu qarin. Kwa nini anakuwepo katika maisha ya mwanadamu? Na huyu qarini katika malaika anakuwaje? Na huyu qarini katika majini, kwa nini yupo huyu malaika na huyu jini? Kwa nini wanakuwepo katika mwili wa mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu? Na wanakuwepo wapi? Ndani ya mwili wa mwanadamu au nje ya mwili wa mwanadamu?
Qarinu huyu wa kijini ambaye ni shetani, ndio naona tumgusie sana. Huyu mara nyingi huwa anakuwa na mtu katika mazingira yake, kwa maana hakai ndani ya mwili wako, isipokuwa anakuwa karibu na maisha yako, popote unapoenda unakuwa naye na anaishi na wewe. Na huyu qarinu anamvaa mtu pale anapozaliwa. Ndio siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifafanua qarinu ni nani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qarinu, Mtume sallam akazungumza kuwa huyu qarinu ni yule shetani ambaye anamvaa mtu akiwa bado mtoto mdogo, pale anapozaliwa anakuwa naye mpaka atakufa, huenda akabaki katika ulimwengu huu. Na huyu qarinu ni jeshi la shetani ambalo shetani mwenyewe kaandaa kwa kila binadamu anapozaliwa lazima awe naye.
kwa lengo la kupata information kutoka kwa yule mtu, namna ya kuweza kumharibia maisha yake, kuvuruga system zake, kumfanya kuwa mwovu, kuacha ibada au kuvuruga maisha yake tu kwa ujumla.
Na nijaribu pia kukukumbusha, ipo hadithi sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min almalaika wa qarinuhu min ash-shaytan, hakuna yoyote katika ninyi wanadamu illa waqad wukila bihi, isipokuwa anawekewa qarinuhu min almalaika, rafiki wake katika malaika, wa qarinuhu min ash-shaytan, na rafiki wake katika mashaitani. Rafiki katika malaika ni malaika ambaye atakushawishi na kukuongoza wewe katika wema. Ni sawa sawa na kusema kila mtu ana malaika wake ambaye anamsaidia kumshawishi katika mema. Kama wewe ulikuwa unafanya mambo mazuri, basi yule atakushawishi zaidi katika yale mazuri. Kwa mfano, saini za kujua kuhusiana na huyu malaika ni pale ambapo unapokuwepo mtu mwenye huruma, alafu unapokumbana na watu wanaostahiki kuonewa huruma, unakuwa na huruma maradufu zaidi. Ni ushawishi kutoka kwa huyu karini katika malaika. Kama ni mtu wa kutenda wema, basi utakuta lazima utende wema. Kama ni mtu wa kusali kwa wakati wake, ikiadhiniwa adhana ya sala, nafsi yako itakuwa inakuuma, kwa nini mimi sijaswali? Kwa nini mimi sijafanya hivi? Kinachokushawishi katika mambo ya kheri ni yule karini, kama wewe ni mtu wa kheri. Lakini sasa kinyume na huyu karini anakushawishi katika mambo ya kheri, kuna jini, kuna shaitani ambaye ni wa qarinuhu mina shaitani, na qarini katika mashaitani. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa iyyaka ya Rasulullah, hivi hata wewe mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akasema wa iyaya, hata mimi, yani yeye mtume wa Allah, hata yeye alikuwa na karini katika malaika na karini katika wale mashaitani. Anasema illa, isipokuwa aanani Allah fala ya'murni illa bikhairi, Mungu amenipa nguvu mimi. Huyu karini wangu hawezi kunizidi nguvu, hawezi kunizidi maarifa, hawezi kuniongoza katika mabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu aanani Allah, Mungu amenipa nguvu dhidi yake yeye. Sasa swali linakuja hapa, wewe je, umepewa nguvu kumshinda huyo sheitani? Mara nyingi sana sisi na watu wengine wanaoteseka kwa shida na matatizo mbalimbali ni kwa sababu qarin waliokuwa nao wana nguvu kuliko wenyewe. Ni rahisi kuharibia mambo yao, ni rahisi zaidi kuwasababishia matatizo mbalimbali. Labda kwa mawazo pia Sheikh Abbas Sharif, kwa ina maana huyu qarini lengo lake kubwa la kuwepo katika maisha ya mwanadamu ni kumpotezea dira ya maisha.
Ndio maana yake
La vile vile kama ni kumpoteza dira ya maisha, manake atamvurugia mambo yake.
mambo yake kimaisha mpaka kiibada, sana sana kwenye kuanzia kwenye ibada au mafanikio yake aina yoyote ya dunia, ikiwa hata katika mapenzi, ndoa, katika biashara, katika mizunguko yake kwa ujumla, mizunguko muhimu yale ya kimaisha. Na huyu qarini ni mbaya kuliko hata majini mahaba, ni mbaya kuliko hao wote, kwa sababu wale ni wametumwa kwa muda, lakini huyu ni special for you, kwa maana popote utakapoenda yuko nawe, kwa maana anakujua zaidi katika maisha yako kuliko wanavyokujua majini wengine. Kwa majini wengine ili waingie mule, mlango na ruhusa unatoka kwake, kwa sababu yeye ndio kawakilishwa na kiongozi wao mkuu ambaye ni Iblis katika maisha yao.
Embu la sasa leo, embu tuligusie hili hapa liwe moja katika kipindi cha leo, alafu tutayangalia mengine. Qarin anafahamu siri za mwanadamu toka ile siku aliyezaliwa. Qarin ndo rafiki wa kwanza anayejua kila kitu. Unaweza ukamficha mpaka mume wako au mke wako, unaweza ukawaficha wale watu wako wa karibu baadhi ya mambo, lakini huwezi kumficha qarin, kwa sababu fanya siri zote utakazofanya, kimwisho siku chooni lazima uende peke yako, lakini qarini yule unaenda naye.
Ndio maana yake. Utamficha kwa njia moja, kwa sababu Uislamu umefundisha namna ya kuishi.
Ndio sasa, kabla tujaangalia namna ya kumficha, naomba tuangalie kuna kitendo hiki.
Naam.
Mtu anakwenda kwa mganga wa kishirikina, anafika, kabla yeye kujielezea matatizo yake, anakutana na mganga ambaye hawajawahi kuonana hata mara moja.
Ndio. Ndio. Ni kweli kabisa.
Alafu yule mganga anaanza kumhadithia, wewe unaitwa fulani, umetoka nyumbani, una kitu fulani, una kitu fulani, una shida kadha wa kadha, hapo mfukoni una kitu fulani.
Ni kweli kabisa.
Maisha yake yote anahadithiwa na yule mganga. Kama karini ndo anahusika, toka tufahamu hii communication inakuwa vipi mpaka karini anahusika katika kupeleka taarifa za mgonjwa kwa yule mganga wa kienyeji.
Mganga anaweza kuhusika kwa kuchukua taarifa kutoka kwa karini, kwa sababu ifahamike kwanza, huwezi kuwa mganga mpaka uwe na mashetani. Ndio maana wale waganga wengi ambao wanatumia kinyume na sheria ya Uislamu, Lazima kwanza wapandishe. Maana ya kupandisha ni kuwa yeye ana wakuu. Maana wakuu ina maana majini wakubwa wa majini. Mfano akaja mganga wa hii sehemu yetu Mlandizi, basi yule mganga lazima awe na communication na yule ukienda kwa mganga unakuta anakupa taarifa zao, kwa sababu wale viumbe ambao anao mganga na yule karinu wanawasiliana, wote ni majini, wanapeana habari na kukuambia wewe umerogwa na fulani, umetoka sehemu fulani hivi na hivi, kwa sababu ile taarifa inatoka kwa yule karinu, na karinu ndio uko naye katika maisha yako. Kwa hiyo ni wepesi, ni njia nyepesi mganga kupata taarifa, kwa sababu naye ana majini ambao anamfanyia kazi za kufanya upelelezi na kuchukua taarifa zako.
Mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga pamoja na sisi, hichi ni kipindi maalum tunazungumzia shari za qarin na mahusiano yake katika matatizo ya mwanadamu. Nipo na ndugu yangu Sheikh Abbasi Sharif, na tumejifunza au tumegundua kwamba qarin ni rafiki ambaye anakuwa na kila mtu toka pale alipozaliwa. Sasa tunazungumzia kitengo cha qarin, qarin kumpa siri mganga wa kienyeji. Anampaje zile siri? Kwamba anaweza kampa siri yule mganga, anakuwa na majini ambao ni wakubwa, maana yake wanakuwa wakubwa kuliko hata huyu qarin. Kwa hiyo qarin anakuwa ni mwenye kuamri. Sasa labda tuangalie staili ambayo inatumika ya mawasiliano baina ya mganga na yule qarini. Yaani mpaka taarifa zinafika, staili inatumika vipi? Ni yule qarini anaondoka anamfuata mganga kumpa taarifa, au njia gani ambazo zinatumika mpaka taarifa zinamfikia sasa mganga kupitia hao majini?
Mganga anaweza asijue taarifa zako au taarifa za mgonjwa, isipokuwa pale utakapoingia. Kwa maana mgonjwa kabla hajaingia katika kiringe cha mganga au hajaingia katika eneo husika la mganga, anaweza asifahamu taarifa zako. Lakini pale unapoingia, kwa sababu yule shetani karinu umetoka naye nyumbani, unafuatana naye, kabla ya kuingia mlangoni, ndio pale unaweza ukasikia mganga anakusimamisha. Kwa maana pale ndio taarifa zinatoka kwa karinu wako uliotoka naye nyumbani, zinapelekwa kwa yule mganga kutumia wale majini wake. Ndio pale unaanza kupewa taarifa kwa wewe umezunguka sehemu fulani, umesumbuka sana, umetoa sana sadaka, umetoa makafara sana. Kwa ina maana zile habari yule mganga anaongea kupitia yule karinu wako uliokuja naye, ambaye unazunguka naye kwenye mizunguko yote. Kwa hiyo njia hii mganga anaweza kupata taarifa kutoka kwako kupitia huyo karinu.
Na nikuongezee pia kitu kingine, eneo lolote lile la mganga wa kienyeji anapofanya, lazima anaweka uzio na anakuwa na rada zake. Wakati huo umetoka nyumbani unakwenda kwa mganga, ile unalikaribia lile eneo la mganga, kuna majini maalumu ambao wako pale kwa mganga, kazi yao ni kuangalia kuna nani anakuja. Kwa hiyo njia zingine zinazotumika ni kwamba wakati yule jini, wakati wewe unakuja pale, yule jini wa mganga anaweza kuja akakutana na karini wako, wakatengeneza urafiki na karini wako, kisha yule karini wako akaanza kumpa siri huyu jini wa mganga. E bwana, une kuja nayo hapa anaitwa fulani binti fulani, ametoka nyumbani, hapo kwenye pochi yake ana shilingi 20,000, alikuwa toke na 30,000, 10,000 kasahau nyumbani. Hapo kagombana na mume wake kwa sababu mume wake ameoa mke wa pili. Anatoa taarifa zote. Wakati huo unapiga hatua, hujafika kwenye mlango wa mganga, tayari yule jini wa mganga anaondoka anakwenda kwa mganga kwa moja ya njia mbili. Anakwenda kumpa taarifa. Inawezekana kuna wengine wanakuwa hawana uwezo wa kuzipokea taarifa moja kwa moja. Kwa hiyo mganga anasubiri apandishe jini, alafu yule jini sasa ndio anatoa zile taarifa. Na kuna wengine ambao wana uwezo, wamekuwa zaidi, ni kuwa yule jini sana anampa taarifa mganga, zinaingia kwenye ufahamu wa mganga. Ukishafika wewe mganga anaanza kukueleza siri zako wewe. Ni kama hayo njia hizo alizosema Sheikh Abasi pamoja na njia hizi. Kwa hiyo sifikiri labda mganga ni mtaalamu sana, mganga sana. Wale ni mashaitani wanapeana taarifa, kwa sababu kuna shaitani ambayo yuko katika mwili wako wewe. Mambo unayoyafanya ya kumkaribisha shaitani katika maisha yako, kadhalika yule qarin anaishi na ndio anaweza kutoa siri zako. Kuna wakati mwingine umeshawahi kujiuliza ama kufikiria unafanya mambo kwa siri, lakini unakuta kila mtu anajua huko hadharani. Yaani ni sawa sawa na kusema kuwa umeposwa sawa sawa, lakini uchumba unavurugika haraka, alafu ulikuwa mmefanya siri. Unajiuliza sasa mahasidi wamehusudi vipi uchumba wangu, haya mahusiano yangu aliyakuwa hawajui ni siri yangu mimi na yule niliyempenda na yule tuliyependana naye, lakini imekuwaje sasa, mbona yamevurugika? Alafu nasema husda, kani husudu nani? Nimefanya siri. Wewe umefanya siri, lakini kuna karini wako yule hajafanya siri.
Yeye anapeleka sehemu ambayo inastahiki, ili mradi tu wewe uweze kuhusudiwa. Kwa hiyo jumla ya jumla, haya ni mashaitani. Sasa kama karini huyu anafahamu siri zako wewe katika maisha yako, anaweza kuzipeleka kwa mganga wa kienyeji, maana yake yeye anaweza kuvuruga zaidi maisha yako kuliko kiumbe mwingine yote.
Kabisa kabisa kabisa. Na mara nyingi hata mtu akirogwa na karinu, maana karinu mwenyewe pia anaweza kukuroga, anaweza kukufanyia ubaya. Kwa mtu huyu kumtibu inakuwa ni ngumu, kwa sababu ni shetani ambaye umepewa kwa atakufuata popote. Ilo Mwenyezi Mungu kapitisha ili mtihani kwako wewe ukazane na ibada. Kwa huyu akitumika pia kukuroga wewe mwenyewe ni ngumu kumtoa, kwa sababu kashawekwa abaki pale. Ndio mara nyingi unaweza kukuta unamsomea mtu, unamtibu mtu, unamfanyia mambo mbalimbali, lakini mwisho wa siku hora, kumbe ni yeye mwenyewe anakosea kitu fulani ambacho anatakiwa kubadilika. Akibadilika ndio sababu ya yule shetani kushindwa. Na yule mfano ulivyozungumza Sheikh Hudhud kuwa kuna mwakal wa malaika, qarin wa malaika. Unapofanya uovu huyo anakukimbia, anayesogea ni yule nani? Qarinu katika majini ambayo ni mashetani. Lakini unapotenda mema huyo anakimbia, ndio inakuwa sababu sasa ya malaika kuja karibu yako. Kwa hiyo kutokana na vile unavyovifanya, basi huyu qarinu anaweza kuwa karibu kwako wewe na akaweza kukudhuru. Na akikudhuru huyu ni ngumu mtu kupona mpaka yeye mwenyewe abadilike na kupata maelekezo kutoka kwa mashehe. Mfano Sheikh Hudhud tunaye hapa, ukapata maelekezo kutoka kwake, basi inakuwa ni moja katika sababu huenda wewe kubadilika na kuweza kupona. Lakini vinginevyo ni ngumu, it is very very too hard to be retained your health.
Naam, msikilizaji na mfuatiliaji wa Jitihada Online TV, tunaishia hapa. Tumezungumzia kuhusiana na huyu Qarin na mahusiano yake baina yake yeye na mganga wa kienyeji, namna ambavyo anaweza kupeleka taarifa zako. For the next episode, Mwenyezi Mungu akifanya wepesi, nitakusogezea hapa. Tutazungumzia vipi wachawi wanaweza kukulogea Qarin. Nukuu kutoka kwa Sheikh Abbas ni kwamba unaweza ukalogwa ukaathiriwa, lakini ukilogewa Qarin, yani kama karini wako ndo wametumika katika kukuvurugia mambo yako wewe, kukuharibia maisha yako wewe, kupona kwake kunakuwa mtihani. Na hili ndio tatizo la watu wengi sana. Unahangaika kwenye matibabu, unaenda kutibiwa, unambona jini mahaba, una maimuna, una subiani na kuharibia mambo yako, unatibiwa lakini hamna. Kumbe uliologewa umelogewa kupitia qarin. Na ndio wale watakao kulogea kupitia qarin lazima wahusishe majina yako mawili, yani jina lako wewe na jina lako wewe, majina matatu, jina lako wewe, la baba yako na jina la mama yako mzazi. Majina haya matatu yatahusika kukulogea wewe. Kama umelogewa qarin, qarini wako ametumika kuhifadhi uchawi, utapata tabu katika maisha yako. Tukutane for the next episode, tujifunze, je, mchawi anafanya vipi kukulogea qarin? Utajuaje kama matatizo yako katika maisha yako ni kwa sababu umelogewa qarin, na suluhisho lake litakuwa ni nini? Utafanya nini ili uweze kupata suluhisho la kujinasua na haya matatizo ambayo yanaambatana katika maisha yako, ikiwa ni pamoja na mikosi, uzazi, nuksi katika makazi, kupoteza kazi, kupoteza mahusiano, kuchukiwa na watu, kuwa na kuharibikiwa kwa vitu. Unaweza toka pata ajali za mara kwa mara, maisha yako yakaharibika, mambo yako yasiende vizuri kwa sababu ya huyu qarin. Una swali la kuuliza, drop comment yako hapo chini na sisi tutaisoma. For the next episode tutakwenda kukujibu. Lakini vile vile kama ndo mara ya kwanza unatufuatilia kupitia Jitihada Online TV, mpenzi mfuatiliaji na msikilizaji, basi jaribu kucomment chini, jaribu kusubscribe chini katika video yako kuna maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze. Alama nyeusi ya kengele itakayofuatia ibonyeze. Hapo episode inayofuata itaweza kukufikia na alhamdulillah utaweza kufaidika. Kwa maswali mengine, hoja na rai, nambari za simu zinapita chini ya skrini yako, utaweza kuuliza. Ulikuwa pamoja nami, jina langu naitwa Doctor of Divinity Dr. Hudu. Nilikuwa pamoja na al-akhi ndugu yangu Sheikh Abbas Sharif. Tunaongea moja kwa moja kutoka Majlisul Adhkar, kituo cha dua na dhikri hapa Mlandizi Kibaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.